Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zaylisa ambaye alikuwa ni mke wa Haji Manara lakini sasa hivi ni mke wa Said. Kama wengi mnafahamu hivi ni kwamba ameolewa ndoa nyingine. Sasa taarifa niliyoipata kwenye vyanzo vyangu vya habari inayomuhusu Zaylisa ni kwamba kwa wale wanaofuatilia mitandao ya kijamii na habari za mastaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Zaylisa amenunuliwa nyumba, yani baada tu ya kuolewa amenunuliwa nyumba. Imagine ni wapi amenunuliwa nyumba? South Africa. South Africa, sio Tanzania, South Africa. Sasa katika mahojiano yake yeye pamoja na Maimartha ambapo alimfanyia interview, tunaona mazungumzo yalikuwa ni mazuri sana. Katika mazungumzo hayo tunaona Maimartha alikuwa anajaribu kumchimba chimba hapa na pale Zaylisa kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na ndoa yake. Sasa kitu kikubwa ni kwamba alimuuliza kwamba watu wanasema kwamba umepangiwa nyumba nzima South Africa. Akasema hapana, hiyo nyumba ni amenunuliwa. Amenunuliwa nyumba na kwa namna moja ama nyingine ni nyumba ya kwake. Unajua sasa hivi wabongo bana, unaweza ukachukulia poa, lakini watu pesa wanazo na pesa zinatafutwa. Kwa hiyo unaweza ukahisi labda pengine wa mastaa kama hawa anashindwa kuwa na nyumba nje ya nchi. Kwa mfano Star Diamond Platnumz naye pia ana nyumba pale South Africa, na nyumba hiyo wanaishi watoto wake pamoja na Zari, sometimes anaipangisha sometimes hivyo, lakini Zaylisa pia ameweza kuweka rekodi kuwa ni star wa kike ambaye anamiliki nyumba pale South Africa. Sasa anasema kwamba amezungumza na mama Kijacho, kwa maana yake ni kwamba tayari amepata kibendi. Sasa maoni ya mashabiki baada ya kauli hiyo, kwa sababu tunajua juzi kulikuwa na sekeseke lake la kumshtaki Manara kutaka amlipe bilioni 2, na inaelezwa kwamba hiyo kesi iko mahakamani na vitu kama hivyo, kwamba inabidi alipwe bilioni 2 na vitu kama vile. Lakini sasa watu wamekuja kufurahi na kucheka kutokana na hayo ambayo ama mahojiano ambayo yamefanyika kati ya Maimartha, ambapo tumepata hii naweza kusema kwamba tumeweza kupata huu daku, au sio bana? Mmoja akasema mbona ni mkojani au macho yangu, anasema huyo mume wake watu wana nyota jamani, kwa sababu kununuliwa nyumba South Africa, yani imagine unaolewa alafu mume wako anakununulia, achana na South Africa, anakununulia nyumba Kenya, ama unaolewa unanunuliwa nyumba Uganda, ama unaolewa unanunuliwa nyumba maybe Rwanda, au sio, ama Zanzibar, let's say hivyo. Lakini tunaona yeye amevuka boda kabisa na kwenda mpaka South Africa. Watu mwingine akasema kwamba umbea sio dhambi, dhambi ni kuongea uongo. Umbea umekuwa biashara, kujibrandi tu hapa, hamna kioo cha jamii. Maana yake mtu anajibrandi. Of course kujibrandi sio vibaya kwa sababu tunaona kuna wakati mwingine unaweza ukawa upitia changamoto nyingi sana, kwa kama atakuwa anajibrand it's okay. Mwingine akasema kwamba Manara anafuata nini hapo, au sio? Kwa sababu nataka amuulize tu maswali yake tu binafsi, lakini sio Manara. Hapo sasa utasema ndo wa kwanza kumuoa, kwa sababu tunaona katika hayo mahojiano tunaona aliweza kukataa kabisa. Hii ni ndoa yake ya kwanza, au sio? Kwa zilizopita zote sio hizi, hii ndo ndoa yake ya kwanza. Da, hii sauti ya kuchukulia umbea inakuaga nyingine hatari sana. Ile ya Manara haikuwa ndoa, anasema kwamba ile ya Manara haikuwa ndoa, bali maigizo au vipi? Ni matangazo, atakuwa pengine bali ilikuwa ni matangazo. Mai vile mtu mai tupumzishe na hii ya Ramadhani, kwa sababu huu mwezi mtukufu Ramadhani sio mwezi ambao unafanyia masihara na vitu kama hivyo. Mwingine akasema kwamba Zai kiboko, ila Mai huna masika wala kiangazi, huna Ramadhani wala Kwaresma jamani, ombea muda wote upo live ka, yani yuko live kweli kweli. Mazito vya nyumba sawa Mai, tuache wenzio, tuko kwenye toba kwa sababu sasa hivi ni mwezi wa toba. Hata ikiwa ya 50 ndio Mungu kashamwandikia apitie hilo, sio kama anapenda jamani. Hakuwa na mwanamke anampenda aolewe, akiachwa asidumu kwenye ndoa yake. Yani hakuna mwanamke anayependa aolewe afu aachike. Anasema kwamba yeye anaamini yeye anadumu hata kama ni miaka 50 fresh, tuombeane heri.
Kashaanza kuyazua tena ndugu. Mwingine akasema kwamba ila ngoja hata saba ipite. Mwingine akasema Damai umbea wako unaonyea kuwa kistaarabu kabisa kipolepole. Halo, yani of course, yani jinsi anavyoongea naye, yani friendly kabisa na ana feel comfortable then anatoa umbea. Mwingine akasema ila Mai akili zako, kwani Jua Kali atamwachia nani? Au sio? Yani Jua Kali atamwachia, na of course yuko katika tamthilia ya Jua Kali. Mwingine akasema kwamba du saa mke mwenzie ila Mai. Okay, tutafute tumsikie mke mwenzie anasemaje. Ila unajua kumchota mtu Mai hatari, ila jamaa anaonekana hatari. Mwingine anasema kwamba tunauza but, mwingine akasema kwamba ila Mai sasa ulitaka upendo wewe, akanunua au akapangisha, mbona mnatuchanganya? Manake ni kwamba alisema kwamba amepangishiwa nyumba. Unajua kupangishiwa nyumba ni mtu analipa kodi, unakaa unaishi, lakini kununuliwa manake ile nyumba ni ya kwako, unaweza ukapangisha pia. Mwingine akasema kwamba ngoja nirudishe meno ndani. Mwingine akasema Mai tupo kwenye we na wewe mpaka ala akuchome uwe majivu. Mwingine akasema kwamba kwa nini sio hapa? Kwa nini sio hapa Bongo? Mwingine akaandika kwamba hata ikiwa ya 20 Zai, asante kwa majibu na majibu mazuri. Mai umeshindikana, ila Mai uko vizuri, unastahili tuzo kwa kuhoji, manake anahoji vizuri, ila Mai anajiamini kuuliza maswali. Sasa kupanga nyumba ndio nini? Mimi mwenye pia nimepanga nyumba nzima huko, shida kununua ndo mtiti. Yani kununua nyumba ndo mtiti. Yani kupangisha unaweza ukapangisha, lakini kununua ndo hatari zaidi, au sio? Mwingine akasema kwamba umbea mpaka Ramadhani hatari. Kwa nini asimnunulie nyumba Masaki? Kwa nini Masaki tu pale panafaa kwa sababu kuna nyumba kali lakini ni za gharama afu ni nzuri. Yani kuna nyumba una feel kwamba uko nje ya nchi lakini uko Tanzania, au sio? Ziko pale Masaki, unaweza ukaenda ukatembelea. Si angalau yeye aolewe, wengine wanatembea wakiachwa na wanaume 20. Mwingine akasema kwamba mbona ile post ya Kajala Naima umeifuta? Mwingine akasema sasa huyo nani ambaye ampendi, hata akija mtu mwingine tu hapo bado anampenda tena. Mai mwezi wa toba huu jamani, tuache, au sio? Kwa hiyo mimi sina maneno mengi sana. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Zaylisa kununuliwa nyumba South Africa, lakini pia una lipi la kuzungumzia kuhusiana na ile kesi yake aliyomfungulia Manara kutaka kulipwa shilingi bilioni 2, na kwa namna moja ama nyingine hizo hoja hajazijibu na kukata simu. Dondosha maoni yako. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana Mkubwa Media. Nitakuwa nawahabarisha habari za wasanii, lakini pia napokea maoni yote kupitia upande wa comment section. Hakikisha una subscribe.